TikTok bwana imekuwa Sodom and Gomora bwana.
Na hata wachawi wanaingia live.
Ukionyesha mapaja, ukionyesha thighs, hiyo video ina
Wagwan da, welcome to another episode of Vibes Mtaani with me Ian G. Leo nataka kupanda ma area za klabu nipate ma youth kidogo niongee about the petition ambayo imefika pale parliament ya kuban TikTok. Unajua watu wengi wanategemea hii kitu maybe as a source of employment, wengine pia hawana majob. Nataka niingie pale kwanza nijue kama hii petition kwanza ni mzuri ama wanaweza come up na another way to solve the problem. Leo tuko kwa street tunataka kujua about TikTok. Uko TikTok kwanza?
Yeah, niko TikTok.
Mi niko TikTok, ama TikToker by the way.
Siko TikTok but naisikia.
Na napenda TikTok sana.
Unafeelaje ukiona gava inataka kuban TikTok?
Mi si feel poa, si poa.
I think that's just extreme.
Na tu heartbreak sana juu hapo ndo tuko able kuonyeshana talents zetu ziende haraka, si unajua.
If they really need to like control the evils that are going on on TikTok, wange ban the accounts za wenye wanafanya the wrong things ama waeke regulations on people, but not really like banning the whole account.
Haitakuwa big, haitakuwa good idea because kuna wase wanategemea TikTok pale, si ndio? Na kuna wase kama wale wanafanya kama mimi na wengine wanafanya legit content.
Hadi watu wanaweka business zao hapo, wanapata customers, like si watu wengi ndo wanaharibu TikTok.
Imebrand vijana pale ama content creators, kuna wenye wamesaidika nayo. So siwezi complain, kuna watu wameingia pale TikTok kajina, hata ngoma mingi, hata unajua bwana. Kuna mtu ngoma yake imelipukia TikTok. Hivyo hivyo akaenda akakuwa brand name.
Kama kuna mtu amefanya makosa kwa TikTok, atafutwe as an individual.
If it's banning, maybe wa ban au watu wenye wana post vitu weird, especially sexually, like sexual content, and if it's there, let it be age restricted.